20 minutes.
Nimeomba dakika 20.
Number 6, intuitive.
Namba 6.
Intuitive. That's doing what the Lord says to you.
Kufanya kile Mungu anachokwambia ufanye.
And intuitive goes up to the good relation between you and God.
Na hii sifa ni kwamba lazima uwe na mahusiano mazuri wewe na Mungu.
If you have a great relation between you and God,
Kama kuna mahusiano mazuri kati yako na Mungu,
you see, when Jesus came unto the earth,
unajua Yesu alipokuja duniani,
they know these people, they just hear about God, but they don't know God.
walijua wa watu walikuwa wanasikia kuhusu Mungu, lakini hawakumjua Mungu.
If they would know that God is among them,
Kama wangejua Mungu alikuwa katikati yao, ambaye ni Emanueli, ambaye ni Yesu Kristo, pamoja nao, wasingefanya waliofanya.
who is Emmanuel? Who is Jesus Christ with them, they couldn't do all this. And Jesus says, I don't do anything on my own.
Na Yesu anasema, sifanyi chochote mimi kama mimi,
I do everything according to the knowledge of my Father.
nafanya kila kitu kulingana na Bwana anachoniambia Baba yangu.
And the disciple says,
Na wanafunzi wakasema,
please, may you one day show us this Father.
tafadhali hebu siku moja tuonyeshe Baba.
And Jesus said, whoever has seen me has seen the Father.
Na Yesu akasema, yeyote aliyeniona mimi amemwona Baba.
Whoever has seen me has seen the Father.
Yeyote aliyeniona amemwona Baba.
Because Jesus and the Father were one.
Kwa sababu Yesu na Baba ni mmoja.
Intuitive.
Ni yani kuweza kujua jambo kabla halijatokea.
Being in good intimacy with God.
Kuwa na muunganiko ndani kabisa na Mungu.
Number 7, empathy.
Namba 7, empathy, huruma.
Do everything out to your capacity.
Unafanya kila kitu katika uwezo wako.
Whatever God has told you, don't be afraid.
Chochote Mungu alichokuambia usiogope.
You can be in this church.
Unaweza kuwa ndani ya kanisa hili.
Here is the Mchungaji.
Hapa yuko mchungaji, Mungu amemwita.
God called him. But you can have a dream.
Lakini unaweza kuwa na ndoto,
He has no power to stop that dream.
hana nguvu ya kuzuia hiyo ndoto yako, kwa sababu hiyo ndoto ni kwa ajili yako, ili mtukuze Mungu.
Because that dream is for you in order to glorify God. God has given him his capacity.
Mungu amempa uwezo wake.
He is the church, the leader of this church.
Yeye ni kiongozi wa hili kanisa,
He has to operate in his leadership.
anatakiwa asimame kwenye uongozi wake.
And when we say empathy, it means when God has given you something.
Tunaposema empathy, inamaanisha Mungu anapokuwa amekupa kitu.
I may just give you just a minute, for example.
Hebu dakika moja kwa mfano.
I was born in Zambezi Evangelical Church.
Nimeokokea kanisa hilo waliotaja Zambezi.
I grew up in that church.
Nimekulia kwenye hilo kanisa.
I went to Bible school through that church.
Nimeenda chuo cha Biblia nikiwa ndani ya hilo kanisa.
I went to Kenya to take my second degree with Zambezi Evangelical Church.
Nimekwenda Kenya kupata digrii yangu ya kwanza.
I went to Singapore for my master's with that church.
Nimekwenda Singapore kwa ajili ya master degree.
By the time when I was in Kenya, God spoke to me, come over.
Lakini nilipokuwa Kenya, Mungu akazungumza nami, njoo.
Then I was like coming from the blue.
Kwa hiyo nilitolewa kwenye kundi,
Then I stand in front of them.
nikasimama mbele yao.
And I could see something very white.
Ninaweza kuona vitu kwa wepesi
According to those who interpreted the dreams, it was the angel.
kulingana na wale wanaotafsiri ndoto kwamba alikuwa ni malaika, na akaniambia kuanzia leo na kuendelea nakupa huduma hii.
And says, from today onwards, I give you this ministry. I said, what is that ministry?
Nikasema hiyo huduma ni huduma gani?
He said, read the word.
Akaniambia soma neno,
And it was written on the wall.
na ilikuwa imeandikwa ukutani.
Written Hope in Christ Care Ministries.
Ilikuwa ni katika hiyo huduma ya Hope in Christ Care Ministry.
And he says, this will be for all your life.
Na akaniambia hii itakuwa ni kwa maisha yako yote.
I want to tell you, I was confused.
Nataka nikwambie, nilichanganyikiwa.
I came back to Malawi.
Nikarudi Malawi, sikumwambia hata mke wangu,
I didn't tell it to my wife because I was not clear what was said.
kwa sababu sikuelewa alichosema.
I am already a pastor.
Mimi tayari ni mchungaji,
I resigned from my work.
nimeacha kazi, mimi ni mchungaji muda wote.
I'm full-time a pastor. God is talking something.
Mungu anaongea kitu, naenda kumchanganya mke wangu.
I'm going to confuse my wife. I kept quiet.
Nikanyamaza
Until when I went to the mountain to pray the other year, while I was kneeling down, we were praying as usual.
mpaka nilipoenda mlimani kuomba mwaka uliofuata. Nilipokuwa nimepiga magoti, tulikuwa tunaomba kama kawaida.
That same word that he spoke in Kenya
Kuna maneno ambayo alizungumza nikiwa Kenya yakanirudia,
came to me, and those there accompanied me to the mountain, they couldn't understand what was happening because I was intimate with God.
na wale walionisindikiza kwenda mlimani hawakuelewa nini kinatokea, kwa sababu nilikuwa na muunganiko na Mungu.
And God said, do you remember what I spoke to you in Kenya?
Na Mungu akaniambia, unakumbuka nilichokuambia ukiwa Kenya?
That church is going to be with you forever.
Hilo kanisa litakuwa pamoja na wewe milele.
And I set aside every Thursday as our day of prayer.
Tukaiweka kila Alhamisi itakuwa siku ya maombi.
And that day that we set aside,
Na hiyo siku tuliyoitenga kwa ya maombi,
we have to be on fasting.
lazima tufunge.
Then when I was in US, that was 2002 now,
Huo ulikuwa ni mwaka 2002.
on 7th February, 7th February 2002,
Tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2002.
I said, I'm not going to sleep in this very beautiful room.
Nikasema siwezi kulala kwenye kichumba kizuri.
It was one of the best hotels where the presidents, when they go to America, they sleep.
Ilikuwa ni chumba kizuri ambapo marais huwa wanalala wanapokwenda Marekani.
I was given that opportunity.
Nilipata hiyo fursa.
And I said, I'm not going to sleep in this room.
Nikasema sitalala kwenye chumba hiki.
I asked them to go somewhere.
Nikawaomba wanipeleke sehemu nyingine.
They said, the 67th floor,
Wakasema hii chumba cha 77 wewe utakuwa huko, lakini hautakuwa peke yako, tutakupeleka na watu wawili watakuwa na kuangalia.
you build there. But you are not going to be alone. We are going to send with two guards to look after you. Then in the morning I come back.
Asubuhi utarudi.
And in there, 12 o'clock, a minute past 12, the same Lord who appeared me in 2000 in Kenya,
Nikiwa huko saa 12 kamili, saa 6 samahani, yule malaika aliyenitokea nikiwa Kenya,
the same Lord who appeared in Malawi, he appeared again and says, Alex, can you see the city?
Bwana yule aliyenitokea nikiwa Malawi akatokea tena akaniambia, Alex, unaweza kuona mji huu?
He said, yes.
Nikasema ndio.
Do you know where you are putting up?
Unajua kwamba
One of the expensive hotels here in America.
ilikuwa ni hoteli ya gharama Marekani.
This is just the beginning of great things.
Akaniambia huu ni mwanzo wa mambo makubwa kwenye maisha yako, lakini nataka nikwambie utafanya yote haya kupitia Home in Christ Care Ministry.
But I want to tell you, you are going to do all this through Hope in Christ Care Ministries. When you go back, your country, Malawi, register this to the government.
Utakaporudi ukiwa Malawi, sajili hili kanisa kwenye serikali na nitafanya kazi pamoja na wewe.
I will work with you. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes it's very difficult.
Wakati mwingine ni ngumu sana.
Never, never give up.
Kamwe kamwe usikate tamaa.
Today
Leo niko hapa,
I'm going all over the countries.
ninakwenda nchi zote.
In America, I go every year.
Marekani nakwenda kila mwaka.
I do sometimes say, no, I'm not coming.
Wakati fulani nasema mimi siji, kuna mambo mengine yamenikamata, niko busy.
I'm busy with doing other God's work. And the America says, come over to America.
Na Wamarekani wanasema njoo Marekani,
You have to be our vice chancellor.
wewe utakuwa ni makamu wa rais.
I said, thank you so much.
Nasema asante sana.
And in Malawi, I voluntarily vice chancellor to one of the universities.
Na Malawi
I voluntarily be the vice chancellor without any payment.
nimeamua tu mwenyewe kwamba nitakuwa makamu pasipo kulipwa chochote, lakini nina furaha nikiwa huko
But I'm very happy there. That going there giving me $20,000.
kuliko kwenda kule wakanipa dola 20,
Because I'm able to come to Tanzania and to preach the gospel.
kwa sababu naweza kuja Tanzania nikahubiri nchi,
I'm going to be able to go to DRC.
naweza kwenda Kongo nahubiri nchi.
I preach the gospel. Last year I was in Nigeria, in Abuja, in one of the, and another one, Ikeja.
Mwaka uliopita nilikuwa na Nigeria, nilikuwa Abuja,
Ikeja is one of the big cities.
nilikuwa mji mmoja mkubwa huko.
Many people thought about Lagos.
Watu wengi wanafikiria kuhusu Lagos.
When you come to Lagos and not reaching Ikeja, you have not gone to Lagos.
Unapofika Lagos na usipofika Ikeja bado hujafika Lagos.
I was there preaching Jesus.
Nilikuwa huko nikimhubiri Yesu.
I know God has invited you for that.
Najua Mungu anakusudi kwa kufanya hivyo.
Once in a while, I have to go to America too.
Mara moja inabidi niende Marekani.
Last year I went up to Panama.
Nilienda Panama wakati fulani.
Next year I'm going to Colombia.
Mwaka ujao nitakwenda Colombia kuhubiri kuhusu Yesu.
Preaching about Jesus. Because I'm free, I am in Malawi.
Kwa sababu niko huru, niko Malawi.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
And when you are talking about leadership, never, never give up.
Na unapozungumza kuhusu uongozi, kamwe kamwe usikate tamaa.